Heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ulijitoa kwa ajili yetu. Sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi, ukatununua, ukatuosha, ukatutakasa kwa damu ya thamani. Sisi tuliokuwa tumekufa, ukatufufua, na leo tuko hai. Tunalitukuza jina la Mtakatifu aliye hai, kwa kuwa tumefanywa hai. Baba wa rehema, wewe uliyetuhurumia pale ambapo tulifanya makosa mbalimbali, tulikutenda uovu, lakini Mungu kuangalia uovu wetu, umesema kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo Mungu alivyoweka uovu wetu mbali nasi, na ndivyo ukatusamehe. Ulipotusamehe ukatuita wana, ukatupa uwezo wa kuwa wana, na ndio maana tunalia Aba, tunaliita jina lako Baba, wewe uliye mtakatifu. Wengine wanaita na watakatifu, Baba watakatifu, lakini wewe ndiye Baba mtakatifu zaidi ya wanadamu, unayefanya mambo makubwa sana kuliko sisi tunavyotenda au tunavyowaza au tunavyofikiria. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku njema, siku ya Alhamisi, siku takatifu ambayo tumeona mkono wako ukitenda kazi pamoja na sisi. Kama neno lako linasema, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale aliochagua, wale aliowajua tangu asili, akawaita ili wafananishwe na mwana wako. Nasi tunafanana na Yesu kwa sababu tulikuwa sehemu ya sura yake, sehemu ya mfano wake, na alipokufa akatufufua, na alipotufufua tukawa huru mbali na dhambi na hukumu katika mioyo yetu. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Haleluya. Wangapi asubuhi walinisikiliza? Wangapi walinisikiliza asubuhi? Kuanzia Jumatatu nimekuwa nikifundisha mambo kadha wa kadha yanaweza yakakusaidia kuenenda vizuri ili uweze kukomboa wakati. Kuna mambo mengi yanatuchelewesha. Kuna mambo ambayo tunayafanya hayatupi faida na wala hayampi Mungu faida au utukufu. Kwa hiyo fanya mambo yanayompa Mungu utukufu. Sawa sawa, eh? Tufanye mambo yanayompa Mungu utukufu. Tusifanye vitu ambavyo vinalitukanisha jina la Mungu. Amen. Amen. Bwana Yesu anasema wale wenye macho, chukua Biblia yako, sura ya Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 21, 22. Aliye na Biblia asome. Hapa mwanga naona hautoshi. Soma, soma. Soma, soma.
Nitasoma Yohana 4:22. Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho,
sisi tunaabudu tukijuacho.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ndio, ndio.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amina.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amina.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Haya, ruka nenda kitabu cha Akawaambia 32.
32. Akawaambia, mimi ninacho chakula
Yeye anacho chakula tusichokijua.
msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula?
Mtu amemletea chakula,
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
chakula chake ndio hiki,
niyatende mapenzi yake
ayatende mapenzi yake aliyempeleka,
aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
nikaimalize kazi yake.
Hamsemi ninyi bado miezi minne, hamsemi ninyi bado miezi minne, ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, na ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno.
Yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno,
Naye avunaye hupokea mshahara
naye avunaye atapokea mshahara.
na kukusanya matunda kwa uzima wa milele,
Haleluya,
ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja.
amina, haleluya. Yesu anazungumza na yule mwanamke Msamaria ambaye alikuwa akimwambia Yesu jinsi walivyokuwa wanaabudu kwenye milima Yerusalemu, lakini Yesu anamwambia hamtaabudu tena katika milima hii wala Yerusalemu, bali wamwabudu halisi imewapasa wamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Na akamwambia hivi, ninyi mnaabudu msichokijua. Kama unavyoona leo watu wengi wanaabudu kile wasichokijua. Wanasema Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na huyo Mungu wanayemtafuta au wanayemwabudu. Leo tunahangaishwa sana na vitu vingi ambavyo tunavisikia, na wakati mwingine tukadhani kwamba huyo ndio Mungu au ndio mapenzi ya Mungu katika hayo tunayoyasikia. Bwana wa Mungu, Yesu anasema mapenzi yangu, anasema mapenzi yake niyafanye mapenzi yake, na chakula nilicho nacho ndicho hiki, niyafanye mapenzi yake. Hapa anazungumzia habari ya mavuno, anasema mashamba yako tayari kwa ajili ya mavuno, na wanaovuna na wale wanaopanda wote wanapata thawabu moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa, tunapokuja kwenye nyumba ya Mungu, sisi kama watoto wa Mungu hapa tunakuja kufanya nini? Swali, tunakuja kufanya nini? Kusikiliza, kusali, kuomba au kufanyaje? Leo ninaendesha darasa. Hili ni darasa la Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kufanyaje? Hata wewe mzee hujui. Amekuja kula chakula cha kimbingu, kusikia neno la Mungu. Tumekuja kufanyaje? Kageuka huku nisimuulize. Umekuja kufanyaje mrembo? Unajifunza neno la Mungu. Kila siku unajifunza. Lini utakuwa mwalimu? Haleluya. Jamani, mnisaidie, tumekuja kufanyaje ili tuende tukaombe. Leo ni siku ya semina ya maombi na maombezi. Tumekuja kufanyaje? Kila siku najifunza tu. Kila siku tunajifunza, si ndio? Somo linasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa hiyo kumbe tunapokuja kujifunza kuna kitu tunachokipata, ila watu hawataki kubadilika. Hawapendi, wanataka wabaki hivyo hivyo, alafu Mungu awasiwabadilishe, wabaki hivyo hivyo, ila wambadilishe Mungu.
Na tunaita nyumba ya nani? Ya nani? Kila mtu lazima moyo wake auelekeze kwa nani? Kwa Mungu ambaye ndiye amesababisha tukusanyike. Tumeacha kwenda huko au kwenda kule au kufanya yale, tumekuja hapa sio kuja kupoteza muda. Tuna kitu ambacho tutaondoka nacho tunaposikia. Amen. Kwa hiyo tunaposikia ndio tunalishwa chakula cha nini? Cha uzima. Na imani inazaliwa kwa sababu tumesikia maneno ya Kristo, ndio yanayozaa imani, ili tuendelee kumwamini huyu Yesu ambaye anasema ni mponyaji, anaitwa Jehova Rafa. Yeye ndiye anayeweza kutenda mambo makubwa, yeye ndiyo mlinzi wa maisha yetu, na yeye ndiye anayetufanikisha. Leo nilikuwa nafundisha maneno mawili, nikasema usipende kufanya mambo yasiyo sahihi na usipende kusema jambo ambalo sio la kweli, na wala usishuhudie uongo, na wala usikurupuke kusema kabla hujakaa chini kufikiri. Na watu wengi tunaweza kupoteza miujiza yetu kwa sababu hatukai chini kutafakari au kusikiliza. Haleluya. Tunahukumu kwa macho, tunasema kwa vinywa vyetu, na hatimaye tunavuruga kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Unapokuja kuomba, ili maombi yako yasizuiliwe, usiwe mtu unayesababisha makwazo kwa watu. Amen. Unakwaza watu, unasema maneno ambayo sio ya kweli, na wakati mwingine unafanya vitu ambavyo sio sahihi. Kufanya vitu ambavyo sio sahihi ni kuja nyumbani mwa Mungu ukiwa na malengo yako, na unapokuja na malengo yako sio rahisi ukapata majibu ya mahitaji yako. Kwa hiyo unapokuja nyumbani mwa Mungu, wewe tegemea kwamba Mungu aseme na wewe juu ya tatizo lako. Haleluya. Na akisema juu ya tatizo lako tayari linaisha. Kwa wale ambao wamekosea huko nyuma, walikuwa wanakurupuka kuongea, wanafanya vitu ambavyo sio sahihi, leo ndio mwisho wa kuendelea kukurupuka na kujiingiza kwenye matatizo. Na wakati ule nilikuwa nafundisha nikasema, mtu binafsi anaweza akajitengenezea matatizo kwa kudhani kila anachokifanya ni sahihi, kumbe sio sahihi, kitamletea matatizo. Na matatizo tulionayo mengi haya tumeyatafuta wenyewe. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Kwa mfano, mtu unaweza ukawa na wivu au ukawa na chuki na mtu au ukamuonea mtu na ukaanza kumfyolea juu ya hali yake, mafanikio yake, na ukamsema vibaya. Tayari umeshajitengenezea ukuta. Yule mtu ambaye ulikuwa unamdhania na unamfikiria vibaya na ukamsema vibaya, na hatimaye ukajenga ukuta, ukaacha kuwa na mahusiano. Kwa watu wengi wanaweza wakavunja mahusiano wenyewe, wakavunja ndoa zao wenyewe, wakavunja kazi zao kwa mikono yao wenyewe. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Mithali sura 14 pale. Haleluya. Kwa unaona matatizo yanatokana na mtu ambaye hajui anachokiabudu. Yesu anasema ninyi mnaabudu msichokijua. Ukiabudu usichokijua, maana yake utavunja maisha yako mwenyewe, utasababisha matatizo yako mwenyewe, kwa sababu utaabudu usichokijua. Utatumia muda, utatumia nguvu, utatumia na pesa. Sasa zile pesa unazozitumia kutoa sadaka au unapotembea kuja mpaka hapa, alafu unaabudu usichokijua, sio rahisi ukapokea. Na ndio maana ukuta watu wengi wamechelewa kupokea majibu yao kwa sababu wanaabudu wasicho. Na ndio maana Mwenyewe analetwa na watu wenye nani? Naelewa bado. Mungu analetwa na watu wenye nani? Wenye Mungu. Wewe ukija na Mungu, yule akaja na Mungu na yule akaja na Mungu wa kweli, basi mnapokutanisha mioyo yenu, mkainua mioyo yenu kwa ajili ya huyu Mungu, tayari utukufu wa Mungu unashuka pale. Lakini kama huyu kaja na mapepo, huyu ana matatizo, yule ana mawazo yake, yule anawaza kile, yule anawaza kile, lakini wote tukaja kwa nia moja, kwa moyo mmoja, kwa ajili ya kumwabudu huyo mmoja, matatizo yanaisha. Na wakati mwingine humu hamtakuja kusikia pepo linalia humu baada ya jengo hili kuisha. Kubeba beba mapepo tumempelekea Ezekiel aende kule, ameenda. Ezekiel sasa aende kupambana nayo kule. Nawaambia wote mnao mwenye mapepo, nenda kwa mzee kule. Haleluya. Mimi kutoa toa pepo imefika mwisho sasa. Mimi nafanya kufundisha watu wawe na ufahamu, wawe na akili na waweze kujitegemea wenyewe na kujisimamia wenyewe, wafanye mambo makubwa. Wewe umekuja na gari yako nzuri pale, umejenga nyumba yako kule nyumbani, unakuja hapo unaangukiwa na mtu na pepo, utarudi kanisani hapo. Haya, anavunja viti, kiti kimoja shilingi 12,000. Mwenye pepo analiangukia ile kiti linavunjika, alafu mnakuja mnaweka pale, na hakuna anayeongeza kiti, mnaongezeka, mnapungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anasema chakula changu ndiyo hiki, niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Mapenzi ya Baba yake ni kuhakikisha watu wanapona, watu wanafufuka, watu wanatakasika, watu wanaokolewa, na wingi wa watu umeujia utukufu wa Mungu ulioko ndani ya nyumba ya nani? Haleluya. Kwa hivyo tunapoabudu tusichokijua, Kuabudu usichokijua kunapoteza muda mwingi, kunapoteza nguvu nyingi na pesa nyingi na rasilimali nyingi. Lakini wote tukijua kile tunachokiabudu. Kwa mfano, ukiona mtu ameacha kuabudu kuja pamoja na wewe, kulikuwa na manufaa ya mwilini aliyokuwa Kwa akaja pale kwa sababu amenisikia naombea wagonjwa, anapona. Anavaa koti na tai na kanda mbili. Fikiria sasa mtu umefikia hatua hiyo ya kuvaa koti na tai na kanda mbili. Uliwahi kuona mtu anavaa koti na kanda mbili? Sio kishachanganyikiwa. Basi nikamuuliza, lakini wewe ulifanyaga nini? Ah, unajua walinisimamisha. Kusema kuniambia kwa nini walimsimamisha. Mimi sitaka tena kujua kwa nini walimsimamisha kazi. Nikamwombea akapona kisukari, nikamvua kanda mbili, nikampa viatu, nikampa na nguo, akasimama kushuhudia. Sikiliza sasa watu wasiomjua Mungu. Yaani huyu Mwemezi mtu wa Mungu ni Mungu kabisa, wewe ni Mungu. Kisha nimempa viatu, nimempa na nguo, nimemvua kanda mbili, nimemponya kisukari. Siku moja nimeenda kununua mchele mashineni pale kwa Nengesera pale, nimeingia hapo shule ya nini ile inaitwa Kama School. Sasa nimeingia hivi, alikuwa amesimama na shati lake na kakitambi kake, na yeye alishalipwa na kazi, alilipwa pesa yake, mapato yake, akurudi tena kanisani. Aliponiona alikimbia akajificha kwenye yale mameza kwenye mashine. Nikamwambia wewe utaumia bure, unakimbia nini wewe? Achana na mimi, wala sikufuata wewe, mimi nimekuja kununua mchele. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria mtu ananiita mimi Mungu, unaona, unaweza ukaniita Mungu, na mlikuwa mmefikia mahali mnakaribia kuniita Mungu hapa. Kweli sio kweli? Yaani dalili zilikuwa zinaenda kuniita mimi nani? Na ndio maana niliamua kukaa kule nyuma ili nisije nikainuliwa zaidi ya nani. Kukaa nyuma sio kwamba mimi sijui chochote, ninajua sana na ninaweza kuwasoma vizuri zaidi nikiwa kule nyuma kuliko kukaa. Amen. Kwa kuabudu usichokijua, usimtukuze mtu, usimuinue mtu sana kuliko nani. Mpe Mungu nafasi yake, mpe Mungu utukufu wake, mpe Mungu heshima kuliko kunipa mimi. Mimi ni kweli mtaniheshimu kama baba yenu na naweza nikawa na uwezo mkubwa zaidi yenu, lakini mimi sistahili neno lolote la kuinuliwa. Mimi ni mtu wa kawaida sana. Mnanielewa? Ndio maana najiendeshea gari mwenyewe, na siku nyingine naweza kuamua nikajitandikia mwenyewe, nikajishushia chandarua mwenyewe, Sivyo sahihi, wala usiseme mambo yasiyo ya kweli. Huko ndio kukomboa wakati. Kukomboa wakati sio kukimbia kimbia au kufanya kazi haraka, ni matendo yako na tabia yako. Unaiacha tabia ya asili, unavaa utu mpya na nia mpya iliyoko ndani ya Kristo. Unakuwa kama Kristo. Kristo aliyajua mapenzi ya Baba yake na ndio aliyoyafanya, na ndio maana hakupenda sifa. Mliona wapi Yesu anataka sifa? Swali, mliona wapi Yesu anataka sifa? Yesu walipotaka kumfanya mfalme, akawaambia mimi ufalme wangu sio huu wa duniani, mimi ufalme wangu upo ambao unakaa milele na hauonekani sasa, lakini mtajua. Na ndio maana leo Yesu anatajwa kila mahali. Leo uwanja wa Magufuli wanamtaja Yesu, hapa tunamtaja Yesu, na Morogoro kuna mtu anamkutana anamtaja Yesu, Marekani wanamtaja Yesu, China wanamtaja Yesu. Huo ndio ufalme wake usiokuwa na mwisho. Na hapa tunahitaji kumtaja Yesu katika kicho, kumwogopa kwa yale atakayoyafanya na yale anayoyatenda kwa watu. Unaona watu ambao walikuwa watembei leo wanatembea, wafu waliokuwa wamekufa wakafufuka. Na leo watu wengine wanaudhiwa na injili yangu kwa sababu mimi nafundisha kweli. Mimi nikiona unajifanya una kiburi. Yaani ukishakuwa na kiburi, tumeachana. Tumefanya. Haleluya. Kanisa tuko pamoja. Tuna moyo mmoja. Tuna roho moja wa Kristo. Tuna nia moja. Yesu atatukuzwa hapa, atatutukuza pia. Injili ya Yohana mahali anasema, nafikiri 16 anasema, mtu atakayenitumikia mimi, yaani Yesu, mtu akinitumikia na Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Kumbe ukimtumikia Yesu, Baba wa mbinguni anakufanyaje? Unaweza ukapoteza heshima kama unanitumikia mimi. Sawa sawa, kwa unafiki. Kwa nini? Maana watu wengi huwa ni wanafiki.
Habari